Padre Chesco Msaga, tumekukaribisha Breez Online TV, na kikubwa ambacho tungetamani kusikia kutoka kwako ni kauli ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mara baada ya kuona waraka wa mapadri wa manispaa ya IRINGA pamoja na waraka wa Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa kuhusiana na waumini wa kanisa Katoliki ambao walishiriki mkutano wa dhehebu lingine ama wa mchungaji ambaye pia amenukuliwa kwenye waraka huo. Karibu sana baba.
Sisi kama kanisa tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba waamini wetu au kondoo wetu tunaowachunga wanafuata mafundisho sahihi ya kanisa. Na pale tunapomwona kwamba mtu mmoja au kikundi cha watu wanapotea au wanakwenda tofauti na mafundisho hayo ya kanisa, ni wajibu wetu kuwasaidia ili warudi kundini au ili wayafahamu mafundisho ya kanisa. Sasa katika ulimwengu wa sasa kuna mbwa mwitu wengi ambao hujaribu kuwachukua wanakondoo au kuwararua wanakondoo. Kwa hiyo sisi kama wachungaji, kama viongozi wa kanisa, tunao wajibu wa kuwalinda waamini wetu, kuwalinda kondoo wetu, kuhakikisha kwamba wanabaki katika lile zizi ambalo Kristo mwenyewe alituachia. Wajibu wetu kama nilivyosema kwamba ni kuwalinda. Ni kama vile baba anapoona mtoto wake anakwenda mahali ambapo ni hatarishi, baba anao wajibu wa kumrudisha mtoto nyumbani au kumwita mtoto na kumwambia kwamba huko unakokwenda kunahatarisha maisha yako au kunahatarisha afya yako. Vivyo hivyo hata sisi kama viongozi wa kiroho tunapoona kwamba mtu anakwenda mahali ambapo patahatarisha afya yake ya kiroho, tunao wajibu wa kumwambia kwamba mahali pale asiende, bali arudi katika mstari na arudi abaki katika kundi ambapo ataendelea kukua kiroho na ataendelea kumtumikia Mungu wa kweli.
Tunakushukuru sana baba, na kama ambavyo nimeuliza mwanzoni, tulitamani kujua kwa sababu mikutano na matamasha kama haya yaliyotokea IRINGA tumekuwa tukishuhudia yakitokea majimbo kadhaa hapa nchini Tanzania, na ndiyo maana tukatamani kujua sasa kile ambacho kinachotokea kule IRINGA ni sehemu ya mang'amuzi ya viongozi wa IRINGA na sio sehemu ya mang'amuzi ya Baraza la Maaskofu.
Kila askofu mahalia anayo mamlaka tele kuhusu wale anaowaongoza. Kwa hiyo kilichofanyika IRINGA ni sahihi kwamba askofu anao wajibu anapoona kwamba kuna jambo linalotendeka ambalo linahatarisha imani za wale anaowaongoza, anayo mamlaka halisi na yaliyo kamili ya kuwaongoza na kutoa maelekezo kwa wale ambao anawachunga. Kwa hiyo anayo haki ya kufanya vile na anayo haki ya kisheria na mamlaka ya kufanya hivyo.
Ninakushukuru sana baba. Wito wako sasa kwa Watanzania wote ambao wameisikia taarifa hii na wangetamani pia kuendelea kusikia neno la faraja kutoka ndani ya kanisa lao.
Tutambue kwamba Kanisa Katoliki ni kanisa ambalo linafundisha zile kweli ambazo Kristo mwenyewe alituachia. Bwana wetu Yesu Kristo alituambia, mimi ndiyo njia, ukweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Kanisa Katoliki ndio ina ule mnyororo wa mamlaka ambayo Kristo mwenyewe aliuacha. Mimi ningependa tu kuwaambia waamini wote wa kanisa kwamba msitange tange. Kama wewe au kama muumini ameshindwa kumpata Kristo na kumfuata Kristo akiwa ndani ya kanisa Katoliki, asitarajie kwamba akienda sehemu nyingine ndipo atamuona. Sehemu nyingine sidhani, labda waweza kuona mfano wake, lakini nikwambie tu kwamba kama umeshindwa kumfuata Kristo ukiwa ndani ya kanisa ambalo moja na takatifu la mitume, sidhani kama kwa kutangatanga utaweza kumpata huyo Kristo ambaye unamtafuta. Ningetoa rai tu kwamba tuendelee kufuata mafundisho ya kanisa, tuendelee kushika imani iliyo ya kweli na ya mitume.
Padre Chesco, nikushukuru sana na asante kwa ushirikiano wako, tunakutakia kila lililo jema.
Asante na karibu pia.
Asante sana baba. Ni Padre Chesco Msaga huyo ambaye licha ya kuwa yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, pia ni kaimu katibu mkuu wa baraza, naye Ndiyo mang'amuzi ambayo ameweza kutupatia sisi yakiwa yanatoka mfukoni mwa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania. Hii hapa ni Breez Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe, like na comment ili uweze kuwa mwanachama mkubwa wa kupata taarifa mpya kila zinapokujia hewani. Asante, kwa heri kwa sasa.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.